Na si maneno yangu bali nilishawahi kusikia maneno ya Waswahili yakisema mabadiliko daima huanza na wewe. Kama unakokwenda siko, uliza ili usichelewe. Young Africans wameamua kuuliza wapi wanatakiwa kwenda, na mwalimu Manqoba akawajibu vizuri kweli kweli, njia sahihi ni hii. Sasa tumezungumza hapa sajili nyingi kweli kweli zinazohusishwa na klabu ya Young Africans, lakini unafahamu Yanga inakwenda kuwasajili wazao wangapi? Wachezaji wa ndani? Hilo ni fumbo kweli kweli. Wa kimataifa wengi tumewapiga, hawa ndani ndio majibu pia. Faisal Salum Feitoto yatapatikana. Kumbukwe naye ni Mtanzania. Kwa hiyo Yanga kama watagusia usajili wa ndani, manake naye vipi, anarejea tena ama shughuli ni nzito? Mimi sio msemaji, niko naye hapa mtu mwenye vyanzo vyake kweli kweli, mwite Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba. Kwa pamoja tutakwenda kukujuza zile small small details na taarifa bora kweli kweli zenye uhakika wa 100% na chenchi na baki Salamba. Kwa vizuri.
Yes sir.
Sawa bwana, kwa maana hiyo nimeona uko njema kweli kweli Dominic Salamba, na mimi bila kupoteza muda nataka utuambie kwenye vyanzo vyako vya uhakika kweli kweli Young Africans wanakwenda kufanya nini kwenye sajili za ndani, ni wachezaji wangapi na wapi wanakwenda kuchukua nafasi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini hapo hapo nafikiri watazamaji wetu sasa wanataka kujua hatima ya mwamba Feisal Sufi, naye ni Mtanzania. Je, anahusishwa Yanga Afrika na atakwenda ama shughuli ni ngumu tena?
Yes, nafikiri umeongea vizuri. Hapa tunazungumzia sajili za ndani na leo tukimaliza ndo tumemaliza.
Yes. Kabisa.
Wengine wataacha waendelee tu na sasa zao zingine, sisi tutakuwa tunamalizia.
Yes.
Kwa upande wa ndani, Yanga ameendelea kusajili na usajili wa kwanza ambao ameshautangaza ni Wachuga. Nafikiri tumeona kijana kutoka Fountain Gate na tushamzungumza, amesaini tayari mkataba wa miaka mingi tu na klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho anacho, kwa sababu ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa ambaye hakuna ambaye anashaka naye.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala tu la management ya Yanga kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza waka exhaust kile ambacho anacho na kumtengenezea mazingira mazuri katika ukuaji wake, kwa sababu tunafahamu vijana wengi wana talents, lakini mara kadhaa wakija kwenye timu kubwa wanakuwa wanashindwa kuendeleza.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri management imeweza kuona kile ambacho amekifanya katika timu yake ya Fountain Gate, alikuwa na uwezo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni wakati wa kuja kumwendeleza, na uzuri kocha wa Yanga waliye naye huyu mpya ni mwalimu ambaye anaamini katika soka la vijana.
Yeah.
Kwa hiyo atakutana na mwalimu mzuri ambaye anaweza kwenda kaiboresha career yake ili baadaye Chuga aweze kuja kuwa miongoni mwa nyota wa kutegemewa katika nchi yetu na sio tu klabu ya Yanga, na tayari wamemtangaza. Lakini pia watakwenda kusajili wachezaji wengine, nafikiri ni watatu kutoka Mashujaa.
Okay.
Wachezaji wangapi?
Watatu.
Watatu wanawaondoa Mashujaa. Mmoja ni mlinzi wa pembeni wa kulia ambaye nafikiri anaitwa ni Gamal, huyu ni Mzanzibari, Gamal Sambode Gamal ambaye wameshamsajili bado kumtangaza.
Yeah. Yes.
Ana uwezo mzuri sana wa kucheza kama nambari 2, lakini kuna wakati pia anacheza kama ni winga ya kulia na kushoto kutokana na uwezo alionao. Tayari wamemsaini na anakuja, kwa maana kwamba katika eneo la upande wa kulia tayari patakuwa pana Yao Kouassi, patakuwa pana Gamal ambaye atakwenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba timu inakwenda kutengeneza uwiano. Na kijana ambaye amekuwa ni promising player ambaye ana uwezo mkubwa, huyu anakwenda kuchukua nafasi ya kulia kwa upande wa Yanga akiwa kama ni mzawa Gamal.
Okay.
Kwa jina la pili utaliangalia, utawapa wasikilizaji wako na watazamaji wako waweze kuona. Lakini pia wamekwenda kuchukua mlinzi wa kati, beki namba 5, ambaye huyu anakuja kukaa kwenye nafasi ile ya kati, kwa maana wakati Dickson Job akiendelea na matibabu na patakuwa pana Baka pamoja na Mwamnyeto.
Yeah.
Kwa hiyo anakwenda kuweza kama mlinzi mwingine wa katikati, ni mlinzi kutoka Mashujaa, ni mlinzi namba 5.
Yes.
Nafikiri uliwapigia jina, uliwaambia
Yeah. Yule dogo anaitwa Abdul Nasir Gama na wa mlinzi wa pembeni Gama.
Abdul Nasir Gamal. Huyu alikuwa ni mchezaji wa namba 2 na namba 5. Nani jina lake?
Namba 5 bwana huyu. Namba 5 mlinzi wa kati Muhammad Musa.
Mohamed Musa. Mohamed Musa ni mwananchi.
Yes.
Mohamed Musa ni mwananchi, anakuja kuongeza nguvu katika eneo la katikati. Anakuja kupata uzoefu chini ya kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca.
Nondo Mwamnyeto.
Unaona katika eneo hilo.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa na mchezaji mwingine wa tatu kutoka Mashujaa, huyu ni mchezaji namba 9 ambaye anaitwa Hussein Miambo. Na yeye pia Yanga wamemsaini pia.
Miambo, yes.
Kwa hiyo anakuja kuungana na wakina Laulio pale mbele na steka lingine lilokuja la boli lingine ili kuja kutengeneza kuwa na washambuliaji wangapi? Watatu.
Yeah.
Kwa hiyo Miambo naye ni mwananchi, naye pia amesajiliwa na atatangazwa muda wowote. Kwa Mashujaa wameweza kutoa wachezaji watatu kwa mpigo, lakini pia Fountain Gate wametoa mchezaji mmoja na kupeleka wachezaji wangapi hao?
Mmoja.
Wanne.
Okay.
Lakini kuna dili nyingine mbili ambazo zipo. Dili mojawapo ikiwa ni dili ya Idi Suleiman Nado, na yeye dili yake ipo katika hatua za mwisho mwisho kuwezekana kukamilika kujiunga na wananchi.
Nado. Idi Suleiman Nado.
Dili yake ipo katika hatua za mwisho mwisho kujiunga na wananchi akiwa kama ni mzawa, sio kizawa.
Okay.
Lakini dili ya Faisal Salum Feitoto itakwenda kukamilika mwezi wa 12 kwenye dirisha dogo ambako atakuwa amebakisha mkataba wa miezi 6 na klabu ya Tanzania.
Ah. Faisal Salum Feitoto, mission ya kwenda Yanga bado iko pale pale.
Yeah. Pale pale anakwenda Yanga Disemba. Kwa dirisha dogo, wakati klabu ikipambana kwenda kuingia kwenye hatua ile ya makundi, ikiwa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa, maka basi watafika, ndiko atakwenda kujoin na Faisal Salum Feitoto.
Kwenye dirisha dogo la usajili. Yeah.
Lakini hiyo sio tetesi tena, hiyo nakuthibitishia kwamba Disemba anavaa uzi wa mwananchi.
Faisal. Na sasa hivi naruhusiwa Dominic Salamba mchezaji kucheza mashindano ya CAF timu moja na kwenda pia kucheza timu nyingine.
Inaruhusiwa. Hiyo ni kazi ambayo injinia alifanya kazi kubwa sana. Miongoni mwa legacy ambayo injinia ameiacha akiwa kama ni rais au mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni kuhakikisha kwamba anapambania hilo uhuru na haki ya mchezaji kuwa na haki ya kucheza timu nyingine katika msimu mmoja, sababu kile kilikuwa kama ni kifungo. Yaani unakwenda timu yako, mchezaji mzuri ambao una uwezo mzuri, umeanza kucheza timu yako ya Burundi, ya Somalia, imetoka katika hatua za awali, uchezi tena. Hapana. Hiyo ilikuwa sio haki kwa wachezaji. Una haki ya kuweza kuonekana. Pengine michuano hiyo hiyo ya hatua za awali ndio inaweza kutumika kukuonyesha uwezo wako na hao unaokutana nao wakakuchukua katika hatua ya makundi.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa mambo ambayo yameleta faida katika swala zima la ile shirikisho la vilabu Afrika ni hilo. Na hapo lazima tumpongeze engineer kwa sababu amefanya kitu kizuri sana na alipambana kuona kwamba wachezaji wanaweza wakashift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuwa na tatizo lolote.
Kwenda sehemu nyingine lolote. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanaendelea kusajili wachezaji wa hapa nyumbani. Umepata kusikia majina ambayo Dominic Salamba ameyataja, lakini la Faisal Salum Feitoto umesikia. Ilikuwa dirisha dogo ikagonga besela, dirisha kubwa imegonga mwamba, lakini unaambiwa dirisha dogo linalofuata Fei anavaa uzi wa Young Africans. Chukua hii kutokea kwake Dominic Salamba, na Faisal Salum hawezi kutua Simba. Ndio taarifa za uhakika ambazo tuko nazo, japokuwa walipambana kweli kweli, lakini inasemekana tajiri alikwenda kuuza maneno na sio fedha ambayo ilikuwa inatakiwa, kwa sababu ikumbukwe kuna fedha ya Azam, fedha ya mchezaji na fedha pia kwenda katika klabu ya Yanga isiyopungua 1B bilioni 1 za Kitanzania. Hapo ndipo ambapo ugumu ulikoanzia. Dirisha dogo, mwamba anakwenda kutua. Salamba, umemzungumzia pia hapo Idi Suleiman Nado. Taarifa ambazo niko nazo, mara ya kwanza mazungumzo yalikuwa mazuri, mikataba ilikuwa mezani ya Yanga pamoja na Azam FC. Mchezaji mwenyewe anaipenda Yanga, Idi Suleiman Nado, wanipata uzuri na anatamani kwenda kucheza Yanga, lakini taarifa za mwisho zilizofika mezani kwangu kutoka kwa rafiki yake wa karibu mno na mchezaji mwenzie wa Azam kwamba Nado anabaki Azam. Ya Azam ameongeza pesa, mchezaji wa ndani akipata milioni 800 si haba. Nikaambiwa zimetengwa milioni 800 za Kitanzania na Azam FC kwa ajili ya kumbakisha. Yanga walikuwa hawajafika hapo kwenye 800. Nikaambiwa mshahara ametengewa milioni 20 kwa mwezi. Azam amesema tutakupa, we ni mzawa lakini una uwezo mkubwa kama mtu wa nje tu, tutakupatia 20 kwa mwezi. Lakini pia bonus yake nimeambiwa ni milioni anatakiwa apate milioni 40 hivi kwa mwaka mzima, milioni 400 kwa mwaka. Yes. Sasa unavyoniambia naendea Yanga na nimesikia Azam mambo yako vizuri, nashindwa kuelewa.
Nimekuambia kwamba yupo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili.
Okay.
Bado noti sio deal done.
Okay.
Nimekuambia issue ya Mihambo deal done. Issue ya Gama deal done.
Deal done.
Issue ya nani na Solonani deal done. Faisal nimekwambia Disemba anakwenda wapi? Yanga. Kwa hiyo nikasema issue ya Nado ni miongoni mwa nyota ambaye anakaribia kujiunga na klabu ya Yanga, kwa sababu lazima ofa za Azam zipo, lakini Yanga naye amezungumza naye na ofa kote zipo na analifahamu hilo, lakini yuko mbioni kujiunga na klabu ya Yanga.
Okay. Ya Yanga.
Kwa kama patakuwa pana mabadiliko mengine, huu ni usajili.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine mambo yanakwenda kuchange dakika za mwisho, pana ushindani wa kibiashara, pana ushindani wa kuonyeshana misuli, nani timu kubwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa wakati mwingine inakuwa ni sehemu ya kupandishana thamani. Yaani mtu anaweza akajikuta mnaingia katika bato ambayo mwisho siku anakwenda kunufaika mchezaji. Lakini mpaka sasa hizi kwenye vyanzo vyangu nilivyokaa, jina lake bado lipo, alijakatwa kwa wino mwekundu. Bado linasoma kwamba anatakiwa achezee klabu ya Yanga. Unless otherwise yakitokea mengine nitakufahamisha, kwa sababu mimi sibahatishi, naongea ambacho nakifahamu.
Sawa. Sawa, basi Salamba ndivyo ambavyo amezungumza namna hiyo, na mimi nilikuwa napitia hapa vyanzo vyangu, nimejiridhisha ni kweli nilichokizungumza. Azam ameweka milioni 800 mezani kama dau la kumbakisha Idi Suleiman Nado, mshahara wa milioni 20 kwa mwezi, lakini pia bonus ni milioni 400 kwa mwaka. Yani bonus zake zote kwa mwaka mzima inatakiwa milioni 400. Ndivyo ambavyo Azam wanatamani kumbakisha. Kama Yanga watakomaa naye, tunasubiri kuona. Kuna wakati mwingine sio fedha tu zinazoweza kumbakisha mchezaji.
Of course.
Plani yako iko vipi?
Kweli. Na matamanio ya mchezaji Lakini pia naye ana ndoto na vitu vingine vingi.
Kabisa.
Unajua usajili sio fedha tu.
Yeah, kweli.
Yaani watu wanaangalia vitu vingi, lakini pia kuna yale malengo na maono na ndoto za mchezaji pia.
Yeah.
Kuweza kuwa na mimi nilikuwa natamani siku moja niweze kufika katika maeneo fulani.
Yes.
Na ukizingatia unajua sisi tofauti na wachezaji wengi kutoka Kongo, most of the times wanaangalia fedha kutokana na mazingira ambayo wako nayo nyumbani, mazingira ni magumu wakati mwingine, vita vya kila siku. Mungu tunaomba wasaidie aweze kuwapa katika hali ya utulivu. Ndugu wanahangaika, kwa hiyo kuna wakati wakiona dau kubwa waga wanachanganyikiwaga sana kuweza kuhamia katika maeneo.
Yeah.
Lakini siku yetu hapa of course tupo katika mazingira ambayo ni tulivu, rafiki. Kwa hiyo naona kwamba wakati mwingine watu wanaangalia kutimiza malengo na ndoto.
Yeah.
Lakini Nado bila shaka ni miongoni mwa nyota ambao hata kocha kizungumza ana deserve, ni mzao, lakini ana uwezo wa juu sana, ameweza kukaa katika ubora kwa hali ya juu, ame maintain, amekuwa na consistency ya kucheza katika level ile ile kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu kama huyo ni muhimu na amekuwa akisaidia timu katika moment zile ngumu na muhimu, kwa maana ya klabu yake ya Azam amekuwa akisaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuona Azam wakitamani kumbakisha kwa milioni, ukiangalia kwa jumla ni kama almost ni 1.2, kwa maana ukichukua 2 years contract 400 400 plus hiyo moja, maana yake ni bilioni 1 na milioni 200, sio hela ndogo ambayo inaweza kaipata, na kwa level aliofikia na kwa aina ya mpira wetu na nguvu na ushabiki na makampuni yanapozidi kuwekeza, nafikiri ina deserve.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku klabu kubwa ya Yanga imemhitaji, na siko tayari kuweza kudisclose ofa ya Yanga, lakini kwambie tu sio ofa ya kitoto, sio ofa ndogo, ni ofa kubwa vile vile. Zile ofa za milioni 300 200 watu huko walishohama. Na saizi Yanga hawajataka kupigiwa promo kwa mitandao ya kijamii au kupigwa kiwi polish, hapana. Yanga saizi wanakwenda kusajili wachezaji ambao ubora wao wenyewe utakwenda kujiuza na sio maneno yenu nyinyi kina Cisco na vichwa vya habari katika magazeti yenu na katika mitandao yenu mnakuwa mkiandika. Huko walishatoka, wanataka mpira ukacheze, watu wakaone ubora, watu wakaone signing, wakaone kitu kizuri ambacho Yanga wanakwenda kukifanya. Na sizungumzi kwa sababu ni Yanga, nazungumza kile ambacho nakifahamu na nachokijua na ambacho wako nacho na plani ambayo wako nayo. Nikwambie tu katika msimu unaokuja Yanga wanakwenda kuwa na timu bora sana. Kwa hiyo timu nyingine zinapaswa kuweza kujipanga na kujiandaa ili tupunguze malalamiko au kupunguza kubadilisha viwanja, kwa sababu mwisho siku nataka ligi ichezwe na iishe kwa wakati ili wachezaji waweze kujiandaa. Mwakani tunaandaa AFCON tukiwa ni wenyeji.
Yeah.
Kwa hiyo tungetamani kuweza kuwa na ligi early May au mwisho wa Juni, ligi hiyo imekwisha. Kwa hiyo sisi tukaanza kuona zile sintofahamu na cheza sichezi zisitokee tena.
Tunaweka nukta hapo, tumemaliza namna hiyo. Jiwe lingine litafuata. Endelea kuwa nasi, sisi ni Mwendo wa Mawe. Anko Vuma Zela Busara, hoi kweli kweli bin Taban. Hatuna la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.